Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanahabari, tumeitana mchana huu wa leo ili tuweze kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi, ndugu yenu Mtanzania, kiongozi wa dini, naitwa Muharram Rashidi Mziwanda, kwa jina maarufu Sheikh Mziwanda. Tumeitana kwa ajili ya sakata linaloendelea katika nchi yetu, sakata linalodaiwa au linalosemwa la kuuzwa bandari. Tumeitana kwa ajili hiyo. Nikiwa nasimama katika sehemu mbili, nikaona nilizungumzie hili. Nikiwa ni kiongozi wa dini, na ni jambo maarufu kwamba katika nchi yetu viongozi wa dini wanatumika sana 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 katika kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Kwa hiyo kila kiashiria kinachoashiria kuto kuwepo kwa amani, sisi pia viongozi wa dini ni wahusika. Wasije watu wakaharibu maana kwa kuona kwamba hatuhusiki na hili, lakini inapofika panahitajika mvua tunahusika, au katika kuombea amani ionekane tunahusika, lakini wengine wabutue wao, haiwezekani. Sisi pia ni wahusika. Ni sehemu ya kwanza nahusika kama kiongozi wa dini, lakini sehemu ya pili nahusika kama Mtanzania, kwa sababu nchi inanihusu, nami ni Mtanzania halali. Kwa lugha nyepesi, lugha zoeleka, ni mzalendo. Ni katika wale wanaoitakia mema nchi yao, ni katika wale ambao wanaipenda nchi yao, ni katika wale ambao wanatamani vizazi vyao waione Tanzania bora, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye utulivu na upendo. Kwa kofia hizi mbili nikaona niwaombe wanahabari tukutane ili tutoe ujumbe, tutoe maelezo ambayo yatawafika Watanzania, wale wanaodai hili na wale ambao wanafikishiwa hili kwa mitazamo yao. Baada ya kutokea sakata hili, niliona nifanye ufuatiliaji wa kina pasina kukurupuka, nini kinachoendelea na ni kwa nini? Nini kinachoendelea na ni kwa nini? Na ni kwa maslahi ya nani? Ya watu binafsi, ama kuna usiasa ndani yake, au ni kwa maslahi ya nchi yetu ambayo inatuhusu mimi na wewe pia? Kila Mtanzania ana haki na ana jukumu ya kuipigania Tanzania na kuitetea Tanzania, kuisemea Tanzania, bali na kuijenga Tanzania kwa hali na mali. Na wala tusibaki kuwasifia akina hayati Mwalimu Nyerere na wazee wenziwe ambao walimuunga mkono Mzee Nyerere au walimuweka mbele Mzee Nyerere katika kuhakikisha tunapata uhuru wa Tanzania na tunaijenga Tanzania yetu. Kwa hiyo nilifuatilia kwa nafasi hizo mbili kuona kuna nini, na nikapekua kadiri alivyonijalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mtanzania halali, nikapata ya kuyapata. Niliamua kuandaa waraka huu ambao nitausoma mbele yenu ndugu wanahabari, niliyoyaweka humu. Sakata hili lina sura mbili. Sakata hili lina sura ya kisiasa, lakini pia ni sakata lenye sura ya udini. Wale ambao wanaliendesha kisiasa, tukiwasikiliza, tukiwafuatilia, tunawajua hawa wanastiki katika siasa. Haijambo hao wanaostiki katika siasa, akili na damu yenye kuchemka inagundua hapa ni siasa. Lakini jambo la hatari ni kule kupenyeza chembe chembe za udini. Hii ni hatari zaidi.
Mpaka hivi tunavyozungumza, nchi yetu imeongozwa na marais sita, marais sita, watatu wakiwa ni Waislamu na watatu wakiwa Wakristo. Waislamu kwa Wakristo kwa pamoja wote walishiriki au wanashiriki kuiombea Tanzania pale aliposimama kiongozi yoyote pasina kujali ni kiongozi wa dini gani. Waislamu wanaiombea nchi na kumuombea rais, na Wakristo nao wanamuombea rais na kuiombea nchi. Hawa ambao wanalazimisha kuleta udini hatujajua mantiki yake, bali inafika wakati wanaonesha ishara ya ukabila. Wale ambao walikuwa wanazungumzia mambo ya katiba na mambo ya Zanzibar, leo wameibuka hadharani kuonekana kana kwamba Wazanzibari hawakustahiki kwenye nafasi, katika nafasi kubwa za nchi hii. Tumezisikia klipu nyingi na videos nyingi, wasemaji wakieleza kwamba nchi wanauziwa Waarabu, Wazanzibari wanauza. Na ukiangalia sana tatizo sio Waarabu, tatizo Waarabu wenyewe ni Waislamu. Lakini wamekuja Wachina, wamekuja wazungu mbalimbali, wameingia mikataba mikubwa mikubwa. Hayupo aliyopiga kelele kwa sababu ni mzungu, kwa sababu ni Mchina. Tatizo kaja Mwarabu na Mwarabu wenyewe ni Muislamu. Inaonekana kana kwamba nchi sasa ni ya Waislamu na ndio inatengenezwa propaganda hizo. Wacha niwasomee waraka ambao niliouandika, alafu nitakuwa nikichomeka kachumbari niliyoiweka. Na watu wamekaa kimya, hatuna wasiwasi. Kinachoendelea juu ya makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Falme za Kiarabu Dubai ndiyo jambo letu. Moja, serikali ya Tanzania imeingia makubaliano na kampuni ya DP World ya kuweka uwekezaji binafsi kwenye bandari ya Dar es Salaam ili kuongeza ufanisi na kiwango cha mizigo inayopita kwenye bandari hiyo. Serikali ya Tanzania ilipokuwa imeingia na DP World, kuna haja ya kuigusa kidogo tu, hatuhitaji kufanya definition. DP World ni nini? No. DP World ni moja ya kampuni kubwa duniani yenye mafanikio katika uendeshaji wa bandari katika nchi mbalimbali. Ina maana hizi bandari kuna makampuni mengi yanaingia contractor, yanaingia makubaliano na serikali dunia nzima mbalimbali. Si jambo la ajabu kuwa Tanzania ni ya kwanza, na wala DP sio ndiyo kampuni ya kwanza kuja kuingia makubaliano Tanzania. Ni chokochoko zinapenyezwa kwa maslahi binafsi. Kwa mwaka wa 2022 peke yake DP World ilipata mapato ya dola za Kimarekani bilioni 17.1. Mapato iliyopata kampuni kwa kazi zake bilioni 17.1 dola, na faida ya dola ya bilioni 5 sawa na shilingi trilioni 12. Ni mapato makubwa na ni faida kubwa kuliko kampuni yoyote duniani inayoendesha bandari. Maana yake ni kwamba Tanzania imeingia makubaliano na kampuni bora katika kampuni za dunia, tena nambari moja. Hatujaingizwa chaka. Mbili, upande wa Afrika, DP World inafanya kazi kwenye nchi za Algeria, Angola, Djibouti, Misri, Msumbiji, Nigeria, Rwanda, Senegal na Afrika ya Kusini. Hizi ni nchi ambazo kampuni ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia nao, si kwamba imeingia kwa sababu ya Uislamu au kwa sababu ya kutaka kuuza. Hawa watu wapo Tanzania, wapo duniani na wameingia mikataba hiyo ya kibandari na nchi nyingine kama ambazo tulizozitaja. DP World imewekeza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.8 kwenye bara la Afrika katika miaka 10 iliyopita na imepanga kuwekeza dola za Kimarekani bilioni 3 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 7.2 kwenye bara hili katika miaka ijayo.
Na uwekezaji binafsi kwenye bandari ya Dar es Salaam sio jambo geni. Kampuni binafsi ya TICTS, TICTS, manake inasemwa imeuzwa. Hii kampuni nayo ilikuwepo hapa, ndio imevunjwa mkataba sasa. Hakuna aliyesema kwamba imeuzwa kwa sababu walikuwa ni Wachina hawa na walikuwa sio Waislamu. Lakini ilipokuja kuingia DP World ndio inaonekana sasa imeuzwa kwa sababu ni Waarabu, kwa sababu ni Waislamu. Lakini walipokuwa wajamaa watu walikuwa kimya. Hao wanaopiga kelele mbona hawakusema kwamba imeuzwa? Kwa sababu walikuwa hawa. Hawa jamaa TICTS imeendesha eneo la makontena ya bandari hiyo kwa takribani miaka 30 wako Tanzania. Miaka 30. Hayupo mwanasiasa, hayupo askofu, hayupo mfanyabiashara aliyesema kwamba bandari yetu imeuzwa. Ndani ya miaka 30 hawa jamaa wapo. Hadi mwaka wa jana ambapo serikali ya Tanzania iliamua, mwaka jana iliamua kutoendeleza mkataba huo ili itafute mwekezaji mwingine wa kimkakati. Ikumbukwe kwamba mchakato wa kuwaondoa TICTS ulianza tangu kipindi cha hayati kiongozi wa serikali ya awamu ya tano, kwa maana John Joseph Pombe Magufuli, hayati rais wa Tanzania. Yeye ndo alianza kuona hawa jamaa wanatubabaisha na kututia hasara. Ndiyo mchakato ulianza kuwaondoa hawa TICTS ambao leo tumefanikiwa kuwaondosha chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna aliyepiga kelele. Tuko pale pale, tatizo Uislamu. Hata kama watu watarukaruka, kwa sababu tunaangalia vigezo. Chini ya TICTS, eneo la makontena ya bandari Dar es Salaam lilikuwa likimilikiwa sana kutokana na ufanisi duni, likilalamikiwa sana kutokana na ufanisi duni wakati wapo hawa jamaa wa Kichina. Bandari ya Dar es Salaam ni lango kuu la kibiashara Tanzania. Takriban asilimia 95 ya biashara za kimataifa ya Tanzania linahudumiwa na bandari hii. Tunaendelea. Bandari ya Dar es Salaam inahudumia nchi jirani zisizo na bandari kama vile Zambia, wanategemea bandari yetu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inategemea bandari yetu, DRC, Burundi, Rwanda, Malawi, Uganda na Zimbabwe. Kwa hiyo maana yake ni bandari inatakiwa iboreshwe sana kwa sababu inategemewa na nchi nyingi. Ni lazima itanuliwe, na sisi mzigo hatuna, lazima tuwe mkataba na watu wenye pesa kwa mkataba maalum. Watu hawafanyi kama vile mtu anavyouziana machungwa kwenye shamba lake na mtu mwingine taratibu. Na hii ni serikali, hawezi mtu akauza bandari kama anavyouza kiwanja chake ama kiunga chake cha minazi kwao. Taratibu lazima ziwe za kiserikali. Hakuna atakayeweza kufanya ujasiri wa kujiamulia kuiuza Tanzania kwa mapenzi binafsi. Lazima utaratibu utafuatwa. Ndugu wanahabari, wakati naendelea kuyaeleza haya niwakumbushe tu, kwa sababu hayakuanza hapo, na mimi nilijibu katika hotuba zaidi ya tatu yalipoanza kuletwa mambo ya udini. Baada ya kuona tumejibu na hoja hakuna, watu wameamua kuchenji idhaa, nasi tumekaa kimya. Nataka niwaambie kitu alafu niendelee. Hivi karibuni serikali imetoa ajira ya walimu, imeajiri walimu na walimu walioajiriwa ujumla walikuwa 13,130. Narudia, walimu walioajiriwa ni 13,130. Waislamu ni asilimia 17 tu, na hakuna kiongozi wa dini aliyopiga kelele. Na huyo rais wanayesema mdini ndio aloajiri hawa 13,130, Waislamu asilimia 17, yani ni watu 2226 tu ndio Waislamu katika walioajiriwa hivi karibuni. Waliobakia wote ni Wakristo ambao walikuwa 10,904. Hakuna aliyesema kwamba kuna udini, kwa sababu kuna vigezo serikalini, na kama kulalamika si kupiga kelele na kuikashifu serikali ama kuwakashifu viongozi ama kuleta ishara za udini, na hakuna aliyepiga kelele.
Yametoka kule ya udini kuambiwa rais mitandio mitandio na kufunga funga na maneno chungu mzima kama muuza vitumbua. Baada ya kuona yamejibiwa, watu wamehama kuleta habari za Uarabu, na ukiangalia kinachoendelea kihakika si Uarabu. Lakini niulize swali, kwani kufanya mikataba na Waarabu kwa mujibu wa katiba ya nchi ni makosa? Wanatakiwa ni wazungu tu na Wachina? Ama Waarabu wanakosa gani katika Tanzania? Basi lingekuwa halifai, lingeainishwa katika katiba ya nchi. Lakini halipo hilo katika katiba yetu ya nchi, bali imekuwa ni mipango ya kubuniwa buniwa. Lakini kama serikali, katiba ya nchi imekubali kutoa nafasi ya juu ambayo ni nafasi ya urais kwa Mzanzibari, tatizo liko wapi? Maana yake wanaweza, nao ni Watanzania. Kwa nini basi iwe Wazanzibari wanachokorwa chokorwa sana kwamba ni Wazanzibari, Wazanzibari, Wazanzibari? Kuna nini? Na kama si Watanzania, watu waainishe kwamba hao wana malengo ya kuvunja muungano, ndiko wanakokwenda. Wajiainishe tu kwamba lengo ni kuvunjwa muungano. Kama usivunjwe muungano, Wazanzibari ni Watanzania na Wabara ni Watanzania, acha ya iendelee nchi na hakuna kinachoharibika. Bandari ya Dar es Salaam, kwanza natakiwa tutambue, iko kwenye ushindani mkubwa wa bandari nyingine za bara la Afrika, ikiwemo bandari za nchi ya Kenya, Afrika ya Kusini, Msumbiji na Namibia. Na sisi tupo katika competition. Bandari ya Dar es Salaam inatarajia kuhudumia sehemu ya mizigo ya tani milioni 20 kwa mwaka. Inatarajia baada ya mkataba huu na ujenzi unaofanyika, tutakuwa tunahudumia tani 20,000 kwa mwaka. Huku bandari ya Dubai ya Durban ya Afrika ya Kusini ikiwa inahudumia sehemu ya mizigo zaidi ya tani 31,000. Ina maana ndo tunasogea kwa mwaka. Katika siku za karibuni bandari yetu ya Dar es Salaam imepoteza wateja kwa sababu nyingi, ikiwemo kuchelewa kushusha shehena na kusababisha hasara kwa wafanyabiashara, ikiwemo urasimu mkubwa wa kulazimika kutoa rushwa kwa wafanyabiashara wasio waaminifu. Maana yake kinachokuja kufanya, tunakwenda katika mfumo wa electronics. Maana yake ubabaishaji utapotea. Kwa hiyo tulitambue hili ndugu wanahabari, kwamba na propaganda zinazoenezwa, inawezekana kuna wafanyabiashara wasioitakia mema Tanzania. Wanaona kwamba mipango ile ya kichochoroni chochoroni inaenda kufa, ndio zinapenyezwa hivi. Na inawezekana wale wapinzani wetu nchi jirani, inawezekana ndio wanaleta propaganda hizi. Au inawezekana kampuni iliyoondolewa inaona tunapigwa, inasababisha propaganda hizi. Lazima tuwe makini. Naongea kama kiongozi wa dini. Niwakumbushe katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Watu waumini kwa ujumla wenu, akija mtu mchafuzi wa majambo na taarifa nzito ambayo inakuja kuvuruga vichwa vyenu, taarifa yake kwanza isitisheni, ipekueni, msije mkawahukumu watu kwa kutojua kosa lao. Sasa hili la kwenda kuwahukumu watu wanaoitakia mema Tanzania, tukawahukumu kwamba wanaiharibu Tanzania, huku ndio tunakokwenda. Niwakumbushe kidogo kwa chombezo, Libya walipenyezewa propaganda katika nchi yao na wananchi wakalijaza katika vichwa vyao, wakaingia katika sakata la kumkataa rais wao. Sasa wanajuta, wanatamani Gaddafi azaliwe tena. Na sisi wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania, Wakristo wa Tanzania, wasio na dini, tuwe makini tusije tukaipeleka pabaya nchi yetu ya Tanzania kwa fikra za watu binafsi ambao wao wana mipango binafsi na maslahi binafsi. Sisi kama Waislamu, naongea kama kiongozi wa Waislamu, mmoja katika viongozi wa Waislamu, napenda kutoa wito kwa Waislamu wa Tanzania wote kwa ujumla, tuwe makini, lakini tuendelee kuiombea nchi yetu kama ambavyo siku zote tumekuwa tukifanya. Akiingia rais Muislamu ni wa kwetu, akiingia rais Mkristo ni wa kwetu.
Na Tanzania kwa ujumla itakuwa mashuhuda kwamba mara ngapi tumekuwa tukimwombea hayati Rais Magufuli, mzee wetu Mzee Mkapa, mzee wetu Mzee Julius Kambarage Nyerere. Waislamu tumekuwa tukiomba dua na hatuna ubaguzi, lakini haya wanayotuletea wenzetu tunaomba wayaangalie vizuri. Hatuwezi kusema serikali iwaangalie, itakuwa tunawachongea huku hatufiki. Tunawaomba hao wanaoyasema hayo, kama ni viongozi wa dini, kama ni viongozi wa kisiasa, tunawaomba watulize vichwa, waangalie wanapokwenda. Tanzania haiuzwi, Tanzania inaboreshwa. Tanzania haiuzwi, Tanzania inaboreshwa. Tunakwenda mbele, haturudi nyuma. Nataka niwaambie kama kiongozi wa dini, maneno alisema sahaba mmoja, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun, yule ambaye jana yake na leo yake inafanana kapunjwa kwenye maisha, lakini yule ambaye jana yake ilikuwa nafuu kuliko ni leo, huyo kalaanika. Sasa nawaombeni muwe makini, lazima Tanzania isonge mbele. Nimalize kwa kusema tumeachiwa na wazee wetu Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani. Tuna kila sababu na sisi kupambana kuwaachia vizazi vyetu Tanzania nzuri, Tanzania yenye amani. Tuipiganie kwa hali na mali, Tanzania iwe nzuri, Tanzania yenye amani, haina magomvi, hakuna vita Tanzania. Basi tuhakikishe tunairithisha Tanzania yetu katika sura hiyo. Wataalamu wana falsafa wanasema haki ibaki kuwa haki hata kama aliyesema au aliyefanya ni mtumwa, na batili iendelee kuwa batili hata kama aliyesema au aliyeifanya ni mfalme. Tusimuonee rais huyu eti kwa sababu mwanamke, au kama wanavodai wengine, tutahakikisha hawezi kuongoza, sisi hatuongozwi na mwanamke. Wakaamua kuzungusha viswahili, bali tunasema sisi kama Waislamu tunawaombea dua waache kuipeleka pabaya Tanzania, bali Mungu azibadilishe nyoyo zao waipeleke pazuri Tanzania. Viongozi wa dini, shirikianeni kuiangalia nchi, kuiombea nchi, kuitazama nchi na kuisemea nchi ili amani iendelee. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki viongozi wetu, Mungu mbariki rais wetu, Mungu wabariki wafanyabiashara wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jioni njema.